Inapopata fursa hii, ni nchi yenye vipaji vingi sana kwenye sanaa na utamaduni. Kwa hiyo tukio la kesho pamoja na masuala mengine mengi ya burudani litasindikizwa na wasanii kutoka Tanzania. Tumepata fursa hiyo, wenzetu wametukabidhi eneo la burudani tuweze kuiburudisha Tanzania, tuiburudishe Afrika na tuiburudishe dunia. Sasa mashindano haya yanafanyika kwa niaba ya dunia kutokea wapi? Kwa niaba ya dunia kutokea wapi? Kutokea Tanzania. Kwa hiyo wasanii wetu wa Tanzania wamepata fursa adhimu sana ya kuonyesha uwezo wao. Listi inaendelea, lakini mpaka leo nimepewa orodha ya baadhi ya wasanii ambao watafanya show. Tutakuwepo na kikundi mashuhuri sana ambacho kimezunguka sehemu mbalimbali duniani, cha ngoma za asili cha Nyati kutoka Dodoma, watafanya show na mtafurahia. Lakini tunaye msanii ni wa nyuma kidogo, lakini stori yake inawagusa sana viziwi, anaitwa Zedianto. Na mwaka jana katika moja ya burudani kubwa sana katika shindano la Afrika ilikuwa ni performance ya wimbo wake ambao miaka mingi huko nyuma, hata kabla labda wanaharakati wengi hawajaanza kutetea haki za walemavu mbalimbali wakiwemo viziwi, huyu kijana aliimba wimbo unaoonyesha changamoto ambazo wenzetu wanakumbana nazo kwenye mawasiliano. Alimpenda binti, si mnaifahamu eh? Namna ya kuwasiliana ikawa shida, labda huenda ni wimbo wake ndio ulizifanya serikali nyingi duniani zikaandaa wakalimani wa lugha ya alama, huwezi kujua. Kwa hiyo ni special performance itakuwepo ya Zedianto, na naamini wale ambao katika wageni hawakuiona hii performance mwaka jana, mwaka huu watafurahi. Ni kisa kizuri ndani ya mziki wa Kitanzania kinachoonyesha namna kijana wa Tanzania anahangaika kuwasiliana na binti kiziwi, lakini baadaye alifanikiwa na nafikiri wakaendelea na maisha yao. Kwa tutakuwa na hiyo special performance ya Zedianto. Lakini Tanzania imejaliwa sana, Tanzania imejaliwa sana mziki wa asili fulani unaitwa taarab. Kwa hiyo kutoka Zanzibar pamoja na vikundi vingine, tutakuwa na vikundi vingine kutoka Zanzibar, lakini tutakuwa na taarabu asili inaitwa Rahatul Zaman. Rahatul Zaman, ukisikia neno raha tu unasikia raha, si ndio? Kiarabu hicho. Sasa sijui inarifaa raha hii au Kiarabu kingine. Rahatul Zaman kutoka Zanzibar wataionyesha dunia nini maana ya mziki wa taarabu. Kwa hiyo mama yangu hapa asubiri taarabu, najua hujawahi kucheza taarabu. Kesho utacheza huo mziki aina ya taarabu. Kwa hiyo kutoka Zanzibar tutarudi tena bara, tutakuwa na performance kutoka kwa Mrisho Mpoto, msanii mkubwa kabisa wa Tanzania, amefanya maonyesho mbalimbali sehemu mbalimbali duniani, atapeleka content ya mziki pia wa asili na theater performance kutokea Tanzania. Tanzania tuna mziki wetu mashuhuri sana pia tunaupandisha wa Singeli. Kwa kutoka Dar es Salaam, Sholo Mwamba atawakilisha upande wa mziki wa asili wa Tanzania wa Singeli. Lakini mnafahamu kutakuwa na vikundi vingi hapa kama nilivyosema. Lakini mnafahamu hivi karibuni kuna vijana wa Kitanzania walionyesha uwezo mkubwa sana kwenye mashindano ya Australia Got Talent, Ramadhani Brothers. Kwa hiyo mabibi na mabwana, kesho usikose. Ukikosa katika wale 1400 usihuzunike. Kaa kwenye TV yako nyumbani ufuatilie live. Ramadhani Brothers pia wataonyesha kile ambacho walifanya sarakasi ambayo dunia nzima iliona na kuitambua Tanzania, na ni vijana hawa pia walimfanya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kuwapongeza kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama watu wanavyosema kwamba Tanzania, you guys know how to throw a party. Wa Tanzania we know how to throw a party. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu hapa kutoka MMDI, kesho mtaiona party nzito. Hayatakuwa mashindano ya kawaida. Kesho mtaenjoy, mtarelax, na huenda mnaweza mkajikuta ghafla. Tunajua mshapanga mwaka 2023 kuna nchi mtaitangaza, 25 kuna nchi mtaitangaza. Kesho wasiwasi wangu msije mkajikuta mmekula burudani mkatangaza Tanzania iendelee kuwa mwenyeji wa mashindano kwa miaka hata mitatu.